Moja, tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Efeso. Efeso tutasoma hapo sura ya 6, tutasoma mstari wa 11. Naomba yule ambaye anasoma aweze kunisaidia kuanza kusoma.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Aha, rudia tena kwa sauti.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Shetani.
Yeah. Baba Mungu, asante kwa ajili ya majilio ya neema na nguvu na mamlaka na matiisho. Jioni ya leo ni jioni ya maajabu, kwa kuwa ni jioni ya kufunuliwa kwa silaha. Roho wa Mungu, tuko tayari. Tufundishe njia zako, maana ndani yetu haukai upumbavu, ndani yetu hakikai kiburi, ndani yetu hakuna mashindano. Mioyo yetu ni kama udongo mzuri, mioyo yetu imejaa kila kiu na njaa ya kutaka uweza wa majilio yako kufanya kazi katika jina la Yesu. Amen. Biblia inasema wear the full armor of God. Wear God's armor so that you can fight against the devil's clever tricks. Bwana asifiwe. So jioni ya leo tutajifunza hapa silaha. Ni kwamba mimi kama mwenye mamlaka, Roho wa Mungu anaonyesha ameniamini. Kwa sababu tunapozungumzia silaha, silaha haitumiwi na kila mtu. Kuna jamaa mmoja mwanajeshi. Sasa siku moja akawa amesahau silaha yake sebuleni. So akatoka akaenda kwenye shughuli. Huku nyuma ana watoto wadogo. Wakagombana, kugombana, kugombana. Sasa ugomvi ulipokuwa unaendelea, mmoja akaenda sebuleni. Asijue kama kuna silaha, yeye alienda tu. Alipofika sebuleni, macho yake moja kwa moja ta silaha. So akaichukua ile silaha, ajui jinsi ya kuitumia. Kwa akaanza kubonyeza bonyeza. Bwana asifiwe. Anafanya hivyo ili apate njia ya kuitumia hii silaha ili amwangamize ndugu yake. Wakati anabonyeza bonyeza, kumbe ile silaha mdomo wake unamwangalia yeye. Ujue ukisikia kitu kimefanya ti, ujue ndio ishatoka. Oh God. Kwa hiyo risasi ikafyatuka. Ameelekeza kwa huyo, ndo alizika. Yule baba alijilaumu na kujilaumu. Lakini silaha sio kwa ajili ya watoto. Oh God. Biblia inapozungumza Kwamba mtoto lazima akae kwenye uangalizi. Ndipo unapoona hakuna matumizi ya silaha kama bado una akili ya kitoto katika Mungu. Naanza kuongea. Sasa Biblia inatuambia vaeni silaha zote za Mungu. My God. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana, sio na shetani, ili muweze kushindana na hila za yule mwovu. Kwa hiyo hapa kuna hila na hapa kuna kuvaa silaha. Very important. Unapoangalia maandiko, akwambii kwamba anakuvika silaha. Anakuagiza wewe vaa silaha zote. Vaa silaha zote za Mungu. Praise God. Akwambii vaa silaha zote za kabila lako. Hapana. Akwambii vaa silaha zote za taifa lako. Hapana. Anakuambia vaa silaha zote za Mungu. Nataka umgeukie jirani yako, mwambie umeshavaa silaha zote za Mungu. Kwa sababu hizi silaha zina maana kubwa kwenye maisha ya mwenye mamlaka, zina maana kubwa. Kwa mbingu inakutaka, haitaki kuona bila silaha, inakutaka uvae silaha. Sikiliza, kwa sababu hizi silaha zina nguvu dhidi ya hila. Sema hila. Huko kwa Kiswahili ameandika hila. Kwa Kiingereza tafsiri nyingine ameandika tricks. Kwingine ameandika schemes. Kwa hiyo hizi hila haziwezi kusimama kwa yule aliyevaa silaha. Sio kwa mja kanisani, kwa aliyevaa silaha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapovaa silaha zote za Mungu, kitu cha kwanza tunachoshindana nacho ni hila za adui. Sasa ili neno hila nitalitafsiri. Anapozungumzia hila, kwanza anazungumzia uongo. Anazungumzia uongo, Ili muweze kushindana.
Na uongo wa adui. Praise God. Kitu cha pili, ukivaa silaha ndipo utakapoweza kushindana na mbinu, strategies, mbinu, mikakati. Namba tatu, hila anazungumzia mipango, plans. Namba nne, anapozungumzia hila anazungumzia ujanja. Ujanja. Tunakwenda sawa kanisa la Bible Study. Ujanja. Ukisoma maandiko utamuona mtu wa kwanza anaitwa Adam. Huyu Adam alikuwa na mke wake. Na Roho wa Mungu aliwapa nafasi, nifate kwa makini, aliwapa nafasi kwenye bustani ya Eden. Ukisoma maandiko, nafasi waliopewa ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mpaka alivyoviumba Mungu, Mungu hakuvipa majina, akamwambia Adam avipe majina na atakachoita ndicho kitakachokuwa jina rasmi la huyo mnyama, la huyo ndege, la huyo samaki, la huyo kitambaacho. Kwa mfumo wote wa wanyama na ndege na samaki na wadudu uliratibiwa kimajina, kiutambulisho na mtu aliyepewa mamlaka ya kukaa kwenye Eden. Ukisoma maandiko utaanza kuona Mungu anampa uwezo Adam kwamba ailime bustani ya Eden na aitunze. Bustani ambayo yeye ndiyo mwanzilishi, yeye ndiye mtendaji, yeye ndiye mbuniji, lakini akaiweka mikononi mwa Adam. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, Mungu amekuamini kwa lipi? Muulize kwa sauti, Mungu amekuamini kwa kipi? Kwa hiyo wakiwa kwenye bustani ya Eden, mwenye hila akaja, anamwambia eti Mungu amekwambia siku kila utakufa. Kwa sababu huyu mwenye hila huwa anatumia lugha rafiki. Very important. You need to understand. Naomba unielewe, ndio maana nakwambia hivi, kushindana na hila, kwa sababu wewe usifikiri adui anakuja kama adui wakati wote.
Anaongea kama mwenye hekima. Si uzae wewe, zaa. Mungu anaelewa. Una miaka 43, unajua kidaktari kuna mwisho wa muda wa kuzaa. Zaa kamoja katakusaidia, kamoja uzeeni, na atakupeleka chooni. Kamoja. Mungu anaelewa, si utatubu. Bwana asifiwe. Alafu anaweza kumtumia mtu ambaye ni wa karibu yako. Anaweza kawa hata mzazi wako, shangazi. Mashangazi mpo? Mungu anawaona. Sikia, anasema vaeni silaha, sio moja, sio mbili, sio tatu, sio chache. Vaeni silaha zote za Mungu, muweze kuzipinga, muweze kuzishinda, muweze kuwa juu ya hila zote za adui. Hata akitumia lugha ya mazingira yako. Hata akitumia lugha rafiki. Alikuja kwa Yesu. Yesu alikuwa amefunga 40 days usiku na mchana. Nataka umuulize jirani yako, hivi wewe maisha yako ya kufunga nyingi sana umeenda mpaka wapi? Hebu muulize bwana. Muulize, au za juzi 5 za kula jioni. Kwa Bible inasema mjaribu akaja, mjaribu akaja, mwenye hila akaja. Ambia Yesu, badili, badili huu mwamba uwe mkate. Badili huu mwamba uwe mkate, ule ushibe mtumishi. Anatumia mazingira ulionayo. Anajua una njaa, anajua unataka mume, anajua unataka kazi, anajua unataka kutoka hapo, anajua. Kwa anataka akutege kwa hila. Ana mbinu. Oh. Wewe unajua unafikiri yaani wanadamu wana mbinu. Yaani ukiangalia vile wanavyojirekodi rekodi, unaona wana mbinu. Ha. Kuna mbinu ambazo adui anazo zinahitaji silaha za Mungu tu. Sikia, akamwambia Yesu, miliki zote hizi, utajiri wote huu, mimi nakupa, lakini kitu kimoja tu, nisujudie. Ukiangalia miliki zote alafu unazipata tu kwa kusujudu.
God. Kwa sababu hizo miliki unazoziona hazikutokea fumba fumbua, ni mchakato, zimetengenezwa, ne? Ni vitu vya kigharama, vimegharimu mpaka uhai wa mtu. Sasa adui anakuja anambia, yani ukini unayo kwenye pochi kila kitu. Sikiliza, Bible inasema, tutasoma hilo andiko, wala hatukosi kuzijua hila zake.
Wakorinto wa pili 2:11. Shetani asije akapata kutushinda. I mean, sorry. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Anasema shetani asije akapata, kwa Kiingereza anasema asije akapata faida juu yetu, kwa kuwa sisi tunaomjua Mungu hatujawahi kukosa kujua hila zake, ujanja wake, mipango yake, mikakati yake, vile anavyokuja kuja. Yaani hata aje kwa kutumia lugha gani, nitatambua ni yeye. Hata akitumia mbinu gani, hii ni sauti yake. Hata akifanya nini, akajibaraguza kwa njia yoyote, hata akivaa maski, nitajua ni yeye. Kwa kuwa Bible inasema sio tu kwamba tunamjua Mungu, lakini pia tunazijua hila zake. Hana jipya. Moja ya kiumbe akina jipya ni shetani. Ila wewe kila siku kwako una mambo mapya, na Mungu wako ni mpya kila siku. So asiyekuwa na mapya hawezi akakutriki kwa njia yoyote. Akianza kuzungumza unajua hii sio sauti ya Mungu. Ndio maana unaona kondoo wakisikia sauti ya mwenye hila huwa wanaikimbia. Wanaikimbia kwa sababu hawana muunganiko na sauti ya mwenye hila, kwa sababu sauti ya mwenye hila ina mkakati wa kuleta uharibifu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo anapoanza kuzungumza, hata kama anazungumza vizuri, my God, hata kama anazungumza vizuri, shetani ni shetani. Nasema tena, hata kama anazungumza vizuri, mharibu ni mharibu. Sikia, unajua wale wafuga kuku mtanielewa. Unapofuga kuku, wale kuku hawajui hila ya mfugaji. Kwa sababu mfugaji akitaka njia rahisi ya kumkamata kuku anafanya nini? Nyie wafugaji si ndio nyinyi wenyewe hapa? My God. Anaenda kuchukua punje za mahindi, Anarusha mwaa. Sasa kuku hajui hila mfugaji. Kuku yeye anajua tu haleluya, leo nimependwa. Sasa wakati umezama ndo kucho unajikuta uko ndani ya kisu. Adui ana kitu chema kama vile mfugaji asivyo na kitu chema kwa mifugo yake. Naongea na watu wa Mungu. Kwa tunachopaswa kukielewa hapa, hizi hila za adui Zinashindwa na haziwezi kufanikiwa mkakati wake ikiwa tumevaa silaha zote. Tumevaa silaha zote. Na yeye akwambii mwanangu na kuvika silaha, anakuambia vaa. Anakuagiza vaa, wewe vaa. Kwani hujavaa? Kuna hila pale, vaa. Sikia, nilikuwa namwangalia Yusufu. Yusufu ameingia kwenye nyumba Potifa kimkakati. Kila anachofanya anafanya kwa viwango vya akili ya Mungu. Kila anachokifanya kina ubora wa kutisha. Kila anachokifanya anakifanya kwa ujuzi, kwa ufundi, kwa ustadi. Muulize jirani yako, wewe unafanya kazi wapi? Muulize unafanyaje mambo? Unapokuwa mtu wa Mungu, usikubali kuwa mtu wa kurashia rashia. Ukirashia rashia utalitukanisha jina la Kristo. Mahali popote pa kazi umewekwa, nyooka kama lula. Wakija kukutathmini wakaangalia kufika kazini namba 1, utendaji kazi namba 1, ufanisi namba 1, kupenda kazi namba 1, mawazo ya kazi namba 1. Yaani wakianza kupekua utendaji wako wanamuona Roho Mtakatifu. Na hiyo portion naiachilia jioni ya leo katika jina la Yesu. Popote ulipo, hata kama ni kazi ndogo, mtambulishe Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa ubora. Afanye ovyo ovyo. Yaani Roho anapokaa ndani yako, hakuna kitu unafanya afu wanarudia. Hey. Alafu anayerudia huyu. Hey. Jehova. Kwa sababu roho bora anakaa ndani yako ili uweze kuzalisha ufanisi wa viwango visivyokuwa na ushindani. Bwana asifiwe. Wakikuangalia hawawezi kushindanisha kwa sababu wakukushindanisha na wewe hayupo. Anaitwa competitive. Bwana asifiwe. Sasa huyu jamaa anaitwa Yusufu. Kila anachokifanya excellent, excellent, excellent. So adui mwenye hila akatafuta kutengeneza mbinu mkakati wa kuua hatima ya mtu mwenye kitu bora. Bwana asifiwe. Sasa alipokuja adui na mbinu zake na ujanja wake, kumbe huyu jamaa amevaa silaha zote. Praise God. Yuko kazini amevaa silaha zote za Mungu. Kwa alipoiona hila ya adui, na adui akuja na mapembe, adui akatengeneza hila kwa kumtumia mke wa Potifa. Sijui alikujaje kujaje, tukienda mbinguni tutamuuliza nani? Tutamuuliza Yusufu. Akisha unaenda. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie kanisa Hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi. Angalia mko pole, hamtaki. Mnataka mbaki? Hey. Kuna maisha makubwa kuliko haya. Mwambie jirani yako, unataka kubaki wewe? Mbona umesikitika? Sikia. Huyu mke wa Potifa alipomjilia mtumishi mwenye silaha zote, God, huyu akaona hila, akaona mbinu, akaona fikra, akaona ujanja wa adui. Zile silaha huwa zina mafunuo. Mwambie jirani yako, silaha zina mafunuo. Silaha zikaleta mafunuo kwamba hapa usikemee kwa jina la Yesu. Ukikemea kwa jina la Yesu utoboi. Akamwambia, silaha zinamwambia hapa usisifu, hapa sio mahali pa kusifu. Yaani mke wa Potifa amekuja sijui na night dress, sijui amekujaje. God ana mkakati kwamba huyu kijana atoki. My God. We unaanza haleluya, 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 haleluya. Mtumishi. Kanuni ikazaliwa ya ufunuo ndani yake, inamwambia ikimbie zinaa. My God. Kwa sababu amevaa silaha zote za Mungu. Oh Jehova. Silaha zile zina sauti zikamwambia hapa, ili uweze kushinda hila hizi lazima ukimbie. Sema nakimbiaje? Nimeshikiliwa shati. Silaha zikamwambia hata shati acha. My God. Kijana akakimbia, shati likaingia kwenye zinaa. Lakini shati sio yeye. Yeye ameshatoka, nafsi yake iko salama. My God. Ndivyo nawaona watu hapa wakishinda hila. Sio unakutana na hila za adui. Oh, ndio unamwambia kijana, unasema Bwana tulale tu leo tu. Nitakuoaje bila kuingia? Tulale tu leo. Mimi nimekuwa sure, nimekuwa sure. Nimekuwa sure 100%. Mimi nakuoa, sina mwingine. Dunia nzima nimekuangukia. Wewe ndio usingizi wangu, wewe ndio amana yangu, wewe ndio raha yangu, wewe ndio mtaji wangu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu. Bible inasema wala hatukosi kuzijua hila za adui. Mtu atakwambia wewe ni kila kitu wakati Mungu ndio kila kitu. Na bado usituki mtumishi. Umekaa hapo. Basi tule, mnaanza kulishana, unalishana, mnalisha. Hey, nakwambia. Kwanza paka hapo hujavaa silaha hata moja. Paka hapo hujavaa silaha hata moja. Ndio maana haupati ufunuo wa kuona kwamba hizi ni hapa kuna hila ya adui kunitengua kwenye hatima. Naomba unielewe. Watu wanafikiri zinaa ni tukio tu. Zinaa sio tukio. Kwa sababu zinaa unapoifanya, my God, kwanza inaleta muunganiko wa nafsi. Unaanza kuwa damu moja na mtu. Hivi naanza kuongea. Na Vilivyomo ndani yake vinaanza kuishi, vinaanza kuwa hai ndani yako. Ndio maana unaona hata magonjwa yaliyomo ndani ya mtu unayezini naye hautaelewa nini kinaendelea, lakini yale magonjwa yataanza kusoma kwako, ikiwemo gonoria, kaswende, nitajie na mengine ya UTI, taje na mengine, HIV. Sasa hayo ni dalili hata maroho, mapepo yaliyomo ndani yake yameingia kwako. Kaswende na gonoria na UTI, unaenda kunywa dawa, haya mapepo. Bwana asifiwe. Namuona aliyevaa silaha zote za Mungu. Unazijua hila za adui. Sikiliza, unapoingia kwenye zinaa kuna kitu kinaitwa nguvu. Nguvu ya ndani inapotea, nguvu ya maombi inapotea, nguvu ya mafunuo inapotea, nguvu ya kicho inapotea. Ndani ya zinaa kuna kitu kinapotea kinaitwa ujasiri. Ujasiri. Unaweza kujikuta kuja kwenye ibada unasimama simama kule nyuma kule, Mungu anakuona. Kaa kwenye viti uwe simama simama tu. Ukisikia ngee ibada imeisha, getini. Ndio haya unasema hivi. Waovu ukimbizwa, ukimbia kwa sababu ukimbizwa na mtu. Bible inasema hatukosi kuzijua. Huyu jamaa akusoma shule ya neno kama ya kwako. Nakwambia Yusufu akusoma shule ya neno kama ya kwako. Na nataka nikwambie Yusufu hakuwa na kiwango cha kujua hila za adui kama ulicho nacho wewe. Kwa wewe hapo ni mshindi kwenye maeneo hayo kuliko Yusufu katika kila wakati. Mambo ya umeshafanya, umefanya. Sasa kweli mama yini najisikia kujutia kwa kweli. Najisikia kujutia. Sasa unajutia na hayo yaliyoingia ndani yako, sasa tunafanyaje? Mwambie jirani yako ni majira ya kuvaa silaha zote za Mungu. Mwambie kwa sauti, ni majira ya kuvaa silaha zote za Mungu. Tunapovaa silaha zote ndipo ambapo adui hawezi kupata nafasi kwenye maisha yetu. Tunapovaa silaha zote ndipo ambapo adui yetu, my God, hawezi kupata nafasi kwenye maisha yetu. Tutasoma kidogo. Fungua Efeso 4:28. Very important. Tusome
Efeso 4:28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
mstari wa 27.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Aha. Nataka useme kwa sauti, wala nisimpe ibilisi nafasi.
Wala nisimpe ibilisi nafasi.
Sema tena kwa sauti, wala sitampa ibilisi nafasi. Kwa hiyo hila anazozifanya, ujanja anaoufanya, mbinu anazozifanya Ni ili apate nafasi kwako. Lakini mimi na wewe tuliovaa silaha, kazi yetu ni kumshinda katika kila namna, hata asipate nafasi yoyote, iwe usiku, iwe mchana, iwe mlimani, iwe bondeni, iwe ndani, iwe nje, hapati nafasi yoyote. Bwana asifiwe. Sikia, ukisoma habari ya Samson, kuna kitu utakielewa pale, kinaitwa hila, mbinu, ujanja. Yule mwanamke, oh God, Delila, huyo ni mke wake, lakini alikaa pale akasimama kutumika ili aibe cha Mungu ndani ya Samson. Very important. Anamwambia Samson, unanipenda wewe? Samson, unanipenda? Ungekuwa unanipenda, umenidanganya. Niambie ukweli, unanipenda? Samson akamdanganya, akamdanganya. Lakini yule mwanamke alikaza, alikaza, alitumia mbinu ya sauti mwororo, Jehova, kutumia mbinu ya ulaini, mbinu ya uteke, ili kumnyang'anya cha kimungu. Bible inasema, oh God, vaeni silaha zote, silaha zote, ili kwamba anavyokuja, ajavyo vyovyote, hawezi kuingia, hawezi kupata nafasi, hawezi kuiba chochote ndani yako, hawezi kunyang'anya hatima, hawezi kunyang'anya nguvu, hawezi kurudisha nyuma, hawezi, kwa sababu anatumia hali zetu na mazingira yetu. My God. Ukumbuke mwenye mbinu oh, aji kama hana akili. Mwenye mbinu anakuja kama tayari amestadi, amestadi ili apate tu mwanya, apate tu pa kuingiza mguu. Adui anatafuta tu kwenye maisha yako aingize hata mguu, na kuambia hata hiyo nafasi ya kuingiza mguu haipo. Hey, naongea na watakatifu jioni ya leo. Kwa sababu akiingiza mguu, ukumbuke kazi zake zote zitafanya kazi. Kwa hiyo Bible inatuambia wala usimpe. Ni wewe sasa, ni wewe uliyevaa silaha, wala usimpe. Ukimwona ameingia umempa. Hebu mwambie jirani yako kwa sauti, mwambie ukimwona ameingia umempa. Usije ukaniambia, oh, sikujua kama ni yeye. Ukujua, Bible anasema wala hatukosi kujua. Kwa hiyo unajua, hamna excuse ya kutokujua. Jehova, sikia, unawajibika kama umevunja sheria, unawajibika kwa kuvunja sheria hata kama ulikuwa hujui. Usije ukaenda mahakamani unasema, oh, mimi hiyo sheria nilikuwa sijui. Ndugu yangu, utasombwa. Naomba unielewe. Oh Jehova, unajua mikakati yote, unajua, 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 kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Unajua akija unaisikia harufu yake, akija unasikia sio Bwana, huyu ni adui, kwa sababu yeye adui ni giza. Utamjua tu ni giza.
Hekima yake ukisoma aina za hekima utaanza kuona kwenye Yakobo 3 pale anakuambia kuna hekima ya wanadamu, hekima ya ulimwengu, hekima ya mashetani na kuna hekima ya Mungu. Hekima ziko 4. Sasa unashangaa, hekima ya wanadamu, hekima ya ulimwengu, hekima ya mashetani. Yaani hizi zote hizi tatu zinazunguka kwa namna fulani hivi. Zinashabiliana. Hekima moja tu, hekima ya Mungu ndio iko tofauti na hekima zote. Kwa akitumia hekima ya wanadamu anaweza kuingilia humo humo. Naongea na watakatifu. Praise God. Mwambie jirani yako, nimezivaa silaha zote. Hakuna silaha sina. Kila silaha ya Mungu iko juu yangu. Mimi ndiye nimevaa. Sisubiri kuvishwa, kwa kuwa mbingu haina utaratibu huo. Lazima mimi nivae ili hila za adui zisiwe na nguvu kwenye maisha yangu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Tutasoma Efeso 6 mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kuna kitu anakifafanua juu ya wale waliovaa silaha zote. Mimi nataka nikwambie, kama hujavaa silaha zote hujaanza kuishi. Kwa sababu kama hauna silaha zote unaweza ukategwa wakati wowote. Unaweza kunyang'anywa chochote. Unaweza kuwekwa chini na chochote. Unaweza kuangushwa na chochote. Mwiba wa uharibifu ni silaha. Lazima uvae silaha zote za Mungu. Sasa sikia. Waliovaa silaha wanapewa maelekezo. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Oh. Yaani vita yetu si juu ya damu na nyama. Sijajua huyo uliyekaa naye hapa kama ni damu na nyama au ni roho. Hebu angalie sawa sawa. Huyo ni damu na nyama au ni roho? Au kaunganika? Anasema vita yetu ina mipaka. Sisi vita yetu hatushindani na vitu vyepesi. Usije ukaonea damu na nyama, kwa sababu damu na nyama ni vita nyepesi mno kwako. Ukiangalia uwezo wa silaha ulizozivaa oh God. Unajua hapo ulipo hapo, ukiona sisimizi unafanyaje? Kwa mujibu wa silaha ulizozivaa kuna mpaka umewekewa, si juu ya damu na nyama. Yaani ukianza kushambulia damu na nyama, hautatumia silaha hizi za Mungu.
Unless kama wewe bado una silaha zile za mwilini. Kwa itakuwa ni mwili kwa mwili, damu kwa damu, nyama kwa nyama. Lakini ukishavaa hizi silaha zote za Mungu, hatupigani tena na damu na nyama. Vita imehamishwa. Vita yako sasa inakuwa ni vita ya kibabe. Ndio maana wewe Bwana, kwanza wewe ni roho. Mungu Baba anaishi ndani yako ni roho. God. Nataka nikuambie, unaishi kwenye ulimwengu pia wa roho. Neno ulopewa pia ni roho. Sasa vita unaopiganwa kwa sababu ya mfumo, kila kitu ni roho. Sasa vita haiwezi kuwa tena ya mwilini, lazima iwe ya rohoni. Unaanza kushughulika na asili ya mambo, sio na matokeo ya mambo. Asili ya mambo, sio matawi, shina la mambo. Jehova, yaani wewe ni mmaliza vita. Yaani ukiinua vita imeisha, hakuna mahali. Oh Jehova, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Anasema wewe vita yako sio kuvaa kanga, Nakwambia utanitambua wewe, utanitambua, nakwambia leo utaniona. Hey. Mbingu haitambui, yani uko ushatolewa. Uko ushatolewa. Haleluya. Mbingu haitambui. Nakwambia leo simuongeleshi. Simuongeleshi. Nakwambia nimemnunia, simuongeleshi. Nimemute, nimemblock, simuongeleshi. Mbingu ishakutoa huko. Haupo. Haupo, waachie watoto. Haupo, waachie watu wa mwilini. Haupo huko. Umehamishwa. Umepelekwa daraja ambalo haushindani na damu wala na nyama. Unashindana na falme. Ayakataya. Unashindana na falme, my God. Yaani vita yako unaoshindana nayo, macho haya hayaoni. Unashindana na vitu ambavyo haya macho ya nyama hayaoni, lakini macho yako ya imani, macho yako ya kiroho ndiyo yanaoona. My God. Kwa anasema vita yako, mwambie jirani yako, ni lini sasa ulipigana mara ya mwisho na damu na nyama? Hiyo vita haipo. Narudia, hiyo vita haipo. Yaani wewe daraja lako ni la juu mno. Mungu anasema nimekuweka mdogo punde kuliko mimi. Ai. Nimekuvika taji ya heshima na utukufu. Nimekufanya, nimekutawaza juu ya kazi zote za mikono yangu. Kwa oh Jehova, Mungu asemi amekufanya mdogo punde kuliko malaika. Mpaka malaika amewafanya kuwa watumishi wako. Wewe hapo una malaika elfu elfu, majeshi ya malaika kila upande. Angalia mlivyogoma, mmekata. Sasa malaika wako wapi jamani? Anasema malaika ni roho zitumikazo zikiwatumikia wale waliopewa kurithi wokovu. Kwa hiyo sisi, my God, hatupigani vita ya dharau. My God. Vita unaopigana wewe ni ile ambayo Mungu angepigana. Anasema vita yako wewe ni juu, kwanza ni juu ya falme. Falme. My God. Mwambie jirani yako nakuogopa, unatisha.
Mwambie tena kwa sababu nakuogopa, unatisha. Anasema vita yako wewe ni juu ya falme. Kuna tawala za giza, wewe hapo ndio vita yako ni juu ya hivyo. Yaani wale wanaotawala kwenye ulimwengu wa roho, wewe hapo umevaa silaha zote ili wewe uwapinge hao, sio wapinge hao wenye damu na nyama, utakuwa unawaonea. Naongea na kanisa. Vita yako ni juu, namba 2, ya wenye mamlaka. Wenye mamlaka kule kwenye ulimwengu wa roho, au unaopigana nao wana ranks. Ranks. Bishop Monyo, ranks ndo nini? Wana vyeo sana. Wana vyeo. Upigana watu wasio na vyeo, unapigana na viumbe wenye vyeo. Cheo cha kwanza ndio hicho, wanaitwa falme. Cheo cha pili wanaitwa ni wenye mamlaka. Cheo cha tatu wanaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza. Wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho. Na wengine hao wadogo wadogo, makopro, manani? Makopro. No, yule ambaye hana cheo kabisa anaitwa nani? Private. Mungu anakuona. Kikaa kwa private utakuwa na shida. Utapiga sauli mpaka ukomae. Sikia. Anasema au ma private hao wanaitwa pepo wabaya. Pepo wabaya ambao ndo wanavizia vizia kukaa kwenye miili ya watu. Pepo wabaya. Nao wewe umepewa mamlaka juu yake. Pepo wabaya. Kwa hiyo oh God, vita yako wewe ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ukikaa hapo unatambulikana kwamba umevaa silaha zote za Mungu. Ukianza kupigana hii vita, oh, sijui kafanyaje? Yeah, kani nani hajanisalimia? Hajanisalimia nao vita. Jamani. Mara oh, huyu kamwambia huyu Bwana asifiwe. Mimi hajaniambia Bwana asifiwe. Ina maana mimi siendi mbinguni? Hii tayari. Mara he. Ndio kumekucha hivyo. Mara oh, sijui huyo amemuhug. Alafu mimi kanipa mkono. Alafu huyu kamwambia hi. Vita. Vita gani hizo? We vita yako. Oh Jehova. Huko panajaa rehema au damu na nyama, unajaa rehema tu, unajaa msamaha tu, unajaa penzi tu. Sasa kuna wengine unahitaji kwa rehemu kwa kuwa wakikua wataacha. Oh. Wengine unahitaji kwa rehemu kwa sababu sio wao wanaishi, kuna kitu kimewavamia ndani. Kwa unaanza kudeal, oh, sio na damu na nyama. Kuna mahali unaanzia. Kuna mahali unaanzia, na ndivyo unavyokuona katika jina la Yesu. Usigombane na jirani yako eti kwa sababu wateja wake wameenda kwako. Tengeneza wateja wapya. Oh God. Nataka nikwambie usigombanie kwa sababu hiyo sio vita yenyewe. My God. Vita yenyewe kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa uishinde kwa sababu umevaa silaha zote za Mungu. Hizo silaha zinakwambia, oh, Amewachukua wateja na hao uliotafuta mpe. My God. Alafu uone mzigo ukiingia unatoka kabla hujakaa, kabla hujatulia ushaondoka, umeuzwa juu kwa juu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Usiku wa leo Bwana anasema na wewe, ni majira ya kuvaa silaha zote za Mungu. Ni majira ya kuvaa silaha zote za Mungu. My God. Unapozivaa hizi, nataka nikwambie, awe mchawi, awe mganga, awe mnajimu, awe mpiga bao, awe msoma nyota, awe msoma ramli, nakwambia hawezi kukatisha. Hawezi kukatisha. Sio kwamba akatishi kwa sababu wewe umezaliwa na Pastor Naomi, akatishi kwa sababu umevaa silaha. Umevaa silaha, ni tishio. Kwa hizo silaha hazina uwezo katika ukoo wa Muhamba, zina uwezo katika Mungu. Oh, piga kelele kwa Bwana. Ni majira ya kanisa kutisha. Ni majira ya kanisa kutisha. Ni wakati wa kutumika na silaha zote, kutembea na silaha zote, kuingia na silaha zote, kuongea na silaha zote, kufanya biashara na silaha zote. Hamna kuhama, hamna kufunga. Kaa hapo hapo. Vaa silaha tu. Kaa hapo hapo. Kama wakishindwa wahame wao, nakwambia wahame hao, wewe utahama kwa sababu kuna utukufu mwingine umekuja, lakini mtu hakuhamishi. Oh, kwamba sijui ameongea, hakuhamishi. Nakwambia hakuhamishi. Wala hautakosa usingizi eti kwa sababu fulani binti fulani ameenda kwa mganga. Hey, siku akienda kwa mganga yeye ndo hatalala. Siku akienda kwa mganga, wala usianzishe maombi. Lala. Lala, silaha zitajipigania. Lala. Ufunuo utakwambia leo lala. Leo lala. Kwa sababu wewe utanyamaza kimya na Bwana atakupigania. Piga kelele kwa Bwana. Vyote vilivyoibiwa vinarejeshwa na wenye silaha. Na waona wenye nguvu wakimfunga mwenye nguvu na kuchukua kila alichokuwa nacho, kwa sababu silaha zako zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha malango, hata kuangusha ngome, hata kuangusha uharibifu, hata piga kelele kwa Bwana.